Hawa wajane wanatoka katika sublocation 8 ambazo zinafanya Shirugu Mugai Ward. Na kweli niliwaunganisha hawa, nikaweza kujua ya kwamba wanahitaji mahitaji, na ndio sababu nikaangalia rafiki wangu mkubwa ambaye ni Sir Farouk Kibet, ya kwamba aje awasaidie angalau mchimuti kimaisha. Mimi wakati nilipata rafiki yangu huyu, ilikuwa ya kwamba nina shule ambazo ziko karibu hapa. Shule yangu ya upili ya Samitsi, nikaona ya kwamba gari iliharibika, mgeni akija mwenyeji apone. Tayari mgeni wetu wa heshima amekubali basi ya Samitsi itengenezwe mara moja irudi kwa barabara. Shule ingine ya upili ya Samitsi nilimnongonezea tena ya kwamba shule hiyo ni kubwa na inahitaji usafiri mwema, na akasema nikija nitaona. Tayari ametangaza ya kwamba kwa shule huko amesema baada ya miezi 4 basi mpya itakuja Samitsi Girls. Ningependa kusema mambo ambayo ninawaambia ya kwamba mkitaka kiongozi afanye kazi yake vizuri, chagua kiongozi ambaye ataungana na serikali iliyoko ili mfanye kazi na hiyo serikali. Simuona nimewaletea kuwachangia basi wajane. Sasa naleta basi itengenezwa Samitsi Boys. Sasa nimeleta basi mpya Samitsi Girls. Sasa shimwenyani shina. Unajua mimi nilichaguliwa kwa chama tawala cha nchi hii UDA. Unajua kuna mama hapa, dada yetu hapa anatoka Shirugu Mugai, mimi ndiye MCA wake, anaitwa Dr. Beatrice Inyangala. Kwa sababu sisi watu wa Shirugu Mugai tulifanya na serikali vizuri, mnikanichakua, wakaona ya kwamba si vizuri kuniwacha bure, wakateua Dr. Beatrice Inyangala kuwa Principal Secretary wa Higher Education. Mnaweza kushukuru serikali? Sasa uli bulayi ukhola serikali kazi. Okhurobola omundu wa serikali uli bulayi. Na maendeleo sikaletsanga. Lingine ambalo serikali inatutambua kwa sababu tunafanya kwa serikali ni kwamba barabara hii, Mheshimiwa Farouk, hii barabara kutoka town Malaba kufika hapa Samitsi inapita kwa wodi yangu yote. Ilikuwa imeharibika, inaundika. President mwenyewe ambaye anatawala nchi hii, ambaye tunatoka katika chama kimoja, amekubali hivi karibuni atakuja kuzindua barabara hii iwe na lami. Malulu Injendi amelala, si ndio? Ningeomba watu wangu wa Shirugu Mugai mjitokeze kwa wingi. Yeyote atakayejitokeza ambayo atasimama na serikali yetu, ambaye anatoka kwa serikali yetu, tuweze kumpatia kura nyingi ili tuungane na yeye.
I have been a board member in this school. I have been part of the development of this school. I have come here and mentored some of the past students, and I'm so happy that you are walking in the footsteps of the students who left before. I want you to promise me that you are going to excel in your exams. As you know, I am the PS for Higher Education. So you are my clients. I'm waiting to receive you in the universities. Are you ready? Hebu nione kwa mkono wale watakuja university. Okay. Thank you and welcome.
Mukiona hawa wamama wakiwa empowered, community ndio inanufaika. Washerefo nukhwererwe shindu shikhulakalusia shindu shindu khumesa. Wamama tunataka tuwaone mkishikilia pale. Mheshimiwa Farouk, hawa wamama wakilindwa hivi, hakuna siku mtarudi huku mpate wamepiga kona. Sasa kile tunaomba mshikilie pale, mpe serikali support ndio tuendelee kunufaika. Shikarikario. Wamama mirembe. Mirembe.
Mheshimiwa Farouk ametembea na sisi. Simuliona Mheshimiwa Malulu akikufa, Mheshimiwa Farouk ametembea na sisi. Mumeona ama mjaona?
Mumeona amekuja akatupatia pass wakati president ameleta. Mumeona mjaona? Leo amekuja kutusaidia wamama wetu, wamama ambao napenda sana, wamama wajane. Asante sana Mheshimiwa Farouk kwa kukuja kusimama na hao. Kitu ya pili, na hii naongea kwa media. President wetu ambaye ni Rais William Samoei Ruto anafanya kazi Malava, hajatuachilia watu wa Malava, hatujakuwa wajane. Tunataka 2027. Msikie vizuri. Mnanisikia ama msikii? President wetu ikifika 2027 tusimame na yeye, kwa sababu ukiwa nje ya serikali hakuna maendeleo, lakini sisi Malava tuko ndani ndani kabisa.
Kupitia MCA wa hapa ambaye ameongea na Sir Farouk, shule imepata basi. Kupitia mheshimiwa wenu, basi ya shule ya boys hapa inaenda kurekebishwa. Na watoto wote wa shule hii na shule hii wameweza kukula mkate. Makofi ya MCA. Na unajua nimekuja mpaka nimeshangaa. Yaani mnamjua Farouk zaidi kuliko sisi. Yaani hata nimeshangaa. Yaani Farouk anaongea Kiluhya kama nyinyi.